24 anasema kitabu hicho hicho cha Ufunuo.
Hapo hapo mstari huu, yani hapo hapo Ufunuo.
Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo.
Lakini nawaambia ninyi, Wowote msio na mafundisho hayo.
Nitarudia, mtu amenivuruga kidogo.
Rudia mtumishi.
Lakini nawaambia ninyi wengine mlio Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani.
Ndio. Wasipojua fumbo za shetani, ina maana shetani anatengeneza mazingira ya mafumbo. Unajua kama kwamba unasaidika hivi. Yaani unaona kwamba kwenye tabu niliyokuwa nayo sasa nimepata kamsaada. Hizo ni fumbo za shetani. Yaani misaada ya kwamba umeteseka kwa ajili ya neno la Mungu ukapatikana msaada wa mpagani, epukana nayo. Mpagani ndiye akaja sasa, unajua hawa wanaokoka wana roho mbaya, wana mioyo mibaya, hawa hawana lolote. Ni njoo nikusaidie. Unajua nilikuwa na kadawa ndio kenyewe kalimsaidia mwanangu. Haka kadawa haka kalimponya mwanangu. Unajua unaweza ukashonea hirizi mtoto wakati uko kanisani. Au unasema uongo? Hapo rudia. Unajua hawajaelewa. Anajua Mungu anajua kwamba unaweza ukapata msaada hapa hapo. Unajua nimekuona umeteseka hapo. Mtoto kaaka kana nini hawa wanasema nini hizi? Wamama simseme wanasema katoto kanako palio si kana nini? Kana degedege haka. Najua kuna njoo njoone kuna kamzizi anakuja anakufungia mtoto, anafungiwa kwa kiuno uzi mweusi kanatengeneza na kana nini kabisa. Nasema haya yote mnayajua. Yaani hapa hata sina mafumbo haya, ndio nasema mnayajua.
Anasema wowote wasio na
Wasiozijua fumbo za
mafumbo hayo, wasiozijua. Anasema wowote wasio na mafundisho hayo,
mafundisho, yani hawajafundishwa kwamba shetani ana mafumbo.
wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine,
Ndio. Sitaweka juu yenu mzigo mwingine. Atafanyaje?
ila mlicho nacho kishikieni sana, kishikieni sana.
Mlicho nacho kifanyaje? Hapo ishia hapo.